Mguu moja, mguu mosi, mguu pili mpaka nje. Jiulize, mimi ni kijana. Mawaidha imesema vijana tufaidi ujana wetu. Mimi kama kijana Muislamu nimefaidi vipi ujana wangu? Nimefanyia nini kuifanyia nafsi yangu na Waislamu? Sikuenda kufanyia Waislamu. Je, mimi kama mimi nimefanya nini katika dini? Basi yawezekana hauna kifua pana cha kufanyia Waislamu. Wewe kama wewe na Uislamu wako, na wewe ni kijana wa Kiislamu, umefanya nini hasa kwenye ibada zako tu? Je, ibada zinakwenda? Ibada zimepangiliwa katika utaratibu utakiwao? Hilo tu, kwa sababu hakuna kitu kingine. Tujiulize ibada, kwa sababu ndio malengo. Ya pili, nitoke hapo, muda niruhusu. Asema toka tuswali, kisha sema ujana kabla uzeeni, wasihatuka kabla sakamika, kisha faidi afya yako kabla maradhi. Wallahi leo sote tungetembea kwenye hospitali ukaona mandugu zetu walivyokuwa kwenye mtihani ya maradhi na maumivu, ndio utajua uzuri wa afya. Ukaenda hospitali ukafanya ziara tu, ukakwenda ukaangalia ndugu yako Muislamu, dadako Muislamu, hata ndugu yako katika ulimwengu kwa damu, khalas, taangalia utaona huyu yaumia, hajafa wala hajawa hai, hako baina almaut wal haya, ijulikani uhai wake wala mauti yake, lakini yuko yaumia. Wewe na mimi tuna afya, wallahi tuna afya na nguvu zetu, lakini angalia tu vile tu baadhi yetu tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza hili. Afya ni muhimu, na afya ilipokuwa muhimu, Rasulullah asema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nasi, neema mbili yamepunjwa kwa watu wengi, yani wamepewa kidogo. Gani ya Rasulullah? Asema asihatu wal faragh, siha afya na muda, wakati. Wallahi kuna watu wengine afya yao imedorora, hawana maisha mazuri, hawana afya nzuri, hawawezi wakajipeleka msalani, hawawezi wakakula kama unavyokula wewe, wanalishwa wao na bomba pipe, wao hawana maisha. Mimi na wewe tuna maisha. Tufikirie hizi vitu sha, tusiweke mambo mengi ambayo hayana maana kwetu katika maisha. Tuyafikirie maisha yetu leo. Kwa sababu gani? Nilitangulia kusema kwenye mimbari hii mwanzo nikizungumza, nikasema rafiki yangu nzuri ni ibada yangu. Mimi najua hilo. Rafiki yangu wa dhati ni ibada yangu. Mimi sina rafiki kuliko ibada yangu. Sijui wewe. Kwa sababu gani? Rafiki nzuri ataandamana mimi kwenye kaburini. Mamako mzazi ni rafiki wako, mke wako rafiki wako, baba mzazi rafiki wako, lakini wallahi hawaandamani na wewe. Ukifa wanarudi, na hadithi ya Rasulullah imewekwa wazi. Sasa rafiki wa dhati ni nani? Rafiki wa dhati ni ibada yako. Na rafiki wako kijana anayekuambia ondoka msikitini tukae maskani, huyu ni adui. Nakwambia leo huyu ni adui wako, achana naye kabisa. Ana kheri kwako. Kwa sababu gani? Rafiki kuchukua kupeleka janna, rafiki yangu natarajia nipeleke janna, rafiki yangu anipeleka maskani. Maskanini si watu wa janna. Kwa vitu vinavyopitia maskanini, mnaelewa nyinyi. Itakuwa vipi? Itakuwa si sawa. Tuondoke hapo. Kwa hiyo asiha haraka haraka kabla sakami waktanim, pia wewe upate kufaidi nini? Faragha yako, faragha yako, muda wako wa faragha kabla hujapata shughuli. Leo kuna mtu ana faragha, yeye si mfungwa, yeye ana time yake, anaweza fanya anavyotaka kwa wakati wake anaotaka. Kuna wengine wako kwenye seli hawawezi wakafanya wanavyotaka, ni wafungwa wale kwa makosa ya kuwekewa au ya ukweli, lakini wako seli hawawezi. Hakitaka kusoma Qur'an labda ni kila aliohifadhi yeye, kwa sababu hakuingia jela na Qur'an. Hakitaka kuswali ataswali kwa time, ataambiwa time ya kuswali hivi ni uwezo wake, anawekewa muda wa ibada yake pia atawekewa. Mimi na wewe tuko twatembea tutakavyo, wallahi twaenda tufanyavyo, twafanya tutakavyo, lakini ya ibada haiwezi kuwa nafasi ya kwanza kwetu. Mkosa. Tumalize. Nasema muda wako wa faragha hutumie vizuri. Asema wahayata kabla mautika, namaliza na uhai wako Kabla kifo chako. Sote tuko hai, sivyo? Na mbeleni kuna mauti, na mimi niko hai na wewe uko hai. Sasa ni mimi na wewe tufikirie, kama jioni ikifika, kwa mfano, sitahofu, ni kuhimizana, jioni labda sitokuwepo. Sasa kwa hii muda ambao niko nayo mpaka saa 10 nifanye nini? Kila mtu ajifikirie, mimi nifanye nini kama Muislamu hii muda ambao niko nao, kwa sababu muda ambao uko nao sasa hivi ni hii ambayo nazungumza, baada hapa sijui. Yawezekana hata nisiswalishe, yawezekana wewe pia usiswali. Sasa fikiria hilo na tufikirie sote kwa hilo. Hayo ni katika kukumbushana ndugu zangu, mengi na machache niliyozungumza, Mwenyezi Mungu aweke katika hasanatina. Sallu ala nabiyikum faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah